Mimi ule ushindi nimeuchukua kama ushindi wangu, ushindi wa wakina mama wote, ushindi wa wakina baba, ushindi wa Kongo nzima.
Ndio.
Jambo la ajabu ambalo nitakuambia ni kwamba mechi ya finale imecheza ekipe ya Kwilu na ekipe ya Fizi.
Ndio. Ndio.
Imetushangaza, tumejiuliza watoto, kuna wale ambao bado kufika hata jiji la Uvira, Bukavu, bado kufika, lakini tumeshangaa kusikia ni watoto wa Fizi Itombwe ambao wamechukua kombe hilo. Tunasema Mungu wa Fizi apewe sifa.
Oh, kijana, wewe una maulizo matamu sana. Mimi tu nitakwambia kwamba nimepokea swala la ushindi kama jinsi tu Kongo inavyopokea ushindi wa Kongo nzima. Hivi ni Fizi kabisa, sisi watoto wa Fizi. Usicheze na sisi sasa hivi.
Mimi niko mshabiki kabisa wa TV yenu, wa televisheni, na mimi naifuata mara kwa mara, na mimi nawashukuru, na pia wadhamini wajue kama vijana sio kwenye kandanda tu, sio kwenye peut-être miziki tu, lakini wa vijana wanaomba sapoti kwa pande zote zile.
Muziki tu.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Faith in Tomorrow. Kama kawaida tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, jijini Uvira. Ningetaka kujuza tu kwa kama ulivyopata taarifa ya timu ya Big-BAZ kuchukua ushindi wa kombe la taifa ya miaka chini ya 17 ambayo timu hiyo ni ya Fizi. Na hivyo basi sisi kama AC Company TV tutapata nafasi ya kuzungumza na watu ili tupate maoni vipi walivyochukulia swala hili, kuona timu ya kutoka Kivu ya Kusini haswa katika territoire aiza Fizi ambako sasa hivi imechukua tuzo na wako njiani kutoka Bukavu. Tutapata nafasi ya kuzungumza na watu ili wapate kutuambia maoni yao yakoje na wamechukuliaje ili swala, kuona kwa mara ya kwanza jambo kubwa kama hili limetokea katika Kivu ya Kusini. Endelea kuungana na AC Company TV ili upate kujua vitu vingi zaidi. Mimi ni Asmani Rosha, kwenye kamera yupo mkurugenzi wangu Abema Charles.
Hello everybody, my name is Joseph Nuru Joza, journalist of AC Company TV. The station TV which you watch is AC Company TV, chaguo la wengi. All you're welcoming.
Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji wa AC Company TV, leo tuko na nafasi ya kuzungumza na umoja katika wamama ambao wanaishi Uvira, na pia atatuambia, atajitambulisha na mengine zaidi atatujuza. Jambo mama.
Jambo sana baba mtangazaji.
Labda leo ni siku ambayo vijana wetu wa Fizi wamechukua tunzo ya timu bora katika watoto wa miaka chini ya 17. Wewe kama mama umechukuaje ushindi wao kwa leo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nzima?
Mimi ule ushindi nimeuchukua kama ushindi wangu, ushindi wa wakina mama wote, ushindi wa wakina baba, ushindi wa Kongo nzima.
Ndio. Ndio.
Kweli na nimefurahia sana kwa kusikia tena wale watoto wenye wameshinda vile ni watoto wa Fizi, kwa sababu Fizi tunaita kama vijijini, eti wanatoka vijijini, lakini wamekwenda shinda kule kwenyewe tuseme kwenye kichwa cha nchi nzima ya Kongo. Ule ushindi na usikia furaha, ingekuwa unaweza kapasua roho yangu na kuiona, mngeona gisi mimi nafurahia sana huu ushindi, ni kama ushindi wangu kabisa.
Na labda wewe kama wewe, ni jambo gani ambalo unaweza kuwaambia hawa watoto ambao wamefanya jambo kubwa zaidi haswa katika nchi nzima, hasa tuseme hivyo?
Hao watoto na wa felicite kwanza, na mimi nasema wasonge mbele na wajisikie kama wamefanya fierte yetu leo. Na pia nashukuru pia wadhamini waliowafikisha kule, nao wamefanya kitendo bora sana, waendelee. Hii siwe mara ya mwisho, ni mara ya kwanza. Kesho tuwasikie pia wameleta kikombe international kifike Fizi, tukione, tukishabikie.
Ndio. Na katika wale ambao kidogo wanapenda kujitoa sana kwa watoto ama kuto kuwasapoti, wewe mawazo yako ni yapi ama unaweza kuwashauri kitu gani?
Ni kudanganyika, kwa sababu wale watoto vile wale wa vijana ndio Kongo ya kesho, ndio Fizi ya kesho, ndio Sud Kivu ya kesho. Sasa kusema eti nisiseme nisiwasapoti, kama mtu anakosewa uwezo ndio, lakini kwa moyo ni vizuri tuangalie namna gani ya kupeleka watoto wetu mbele, kwa sababu ni sifa zetu sisi wote.
Ndio. Na labda ujumbe wako kwa watu ambao waliojitokeza kuwasaidia na kuwasapoti, labda unaweza kuwatumia ujumbe gani wewe kama mama?
Ujumbe wangu kwanza, naomba Mungu awabariki, kwa sababu sisi tumeshutuka na kombe, hatukujua habari, mipangilio yote hatukuijua, lakini tulishituka no watoto wa Fizi wameleta kombe. Na ile kabisa tunawashukuru sana wadhamini waliowaza hiyo maneno na trainer mwenye aliwafundisha ili waweze kufikia kunyakua kombe ya nchi nzima. Ile tunawashukuru na tunawaambia waendelee pia, kesho tuone nao vijana wanawake nao tusikie nao wamepata lingine kombe kunivo zote mbalimbali. Kumbe waendelee kuankadre watoto wetu kwa manivo zote gisi wapo.
Ndio, tunashukuru kwa muda wako. Labda kwa wasio kujua wakuite nani?
Mimi kwa jina naitwa Marie Misuki Hamisi.
Ndio.
Niko mteteaji wa haki za binadamu, zaidi ya haki za mwanamke, na pia niko vice president wa shirika la raia Uvira.
Na labda mama, tangu uko kwa sasa hivi, tangu ulivyozaliwa hadi leo, tunaona kulikuwa wachezaji wazuri sana Fizi miaka hiyo iliyopita, pia kulikuwa watu walikuwa na support mpira, lakini Fizi haikufikia hapa ambapo leo imefikia. Na wewe kama wewe mama, maono yako ni yapi kutokana na hili swala ambalo limefanyika leo kwa mara ya kwanza, watoto wa Fizi wamechukua kombe kubwa zaidi katika tuseme nchi nzima ambayo ni ya umri wa miaka chini ya 17?
Mimi kabisa nasema kama nashukuru tena sana kwa hili tendo la leo. Ndio kumekuwa, tulikuwa na flambeau, tulikuwa na vijana, tulikuwa na wajuere kabisa wenyewe waliweza kucheza mipira na kuona kabisa wamecheza vizuri. Na pia walibeba nao makombe, lakini hii ilikuwa sasa national tena ni ya watoto wadogo. Unasikia? Nao pia walikuwa wanabeba, wanacheza, wanashinda, wanakuja hapa Uvira, wanakwenda Bukavu, wanakwenda wakacheza. Lakini hii kabisa ni yenyewe imeacha hadisi ndani ya nchi yetu ya Kongo, na itakuwa kabisa hadisi tena reference mu territoire na province yetu ya Sud Kivu.
Ndio. Na labda tungesema asante kwa muda wako, asante kwa kuwa na sisi, kwa kuchukua dakika hizi ndogo ambazo tumezungumza mambo muhimu sana. Nikukaribishe tena kwenye vipindi vingine vya AC Company kama wewe ni mfuatiliaji wa AC Company, ama tukukaribishe kwa kama leo ndio itakuwa mara ya kwanza kupata AC Company TV, labda unaweza kuwa na maoni yoyote kuhusiana na sisi vijana wenu ambao tunajitolea kusukuma kila kazi ili kutangaza jiji letu.
Mimi niko mshabiki kabisa wa TV yenu, wa televizio yenu, na mimi naifuata mara kwa mara, na mimi nawashukuru, na pia wadhamini wajue kama vijana sio kwenye kandanda tu, sio kwenye peut-être miziki tu, lakini wa vijana wanaomba sapoti kwa pande zote zile.
Muziki tu.
Kumbe hata na nyinyi kama tutaweza penda tupate wadhamini wa kuwadhamini na nyinyi, ili na mwe kesho competition yenu nayo ipite, kwa sababu TV yenu leo inatusaidia Sana inasaidia kwa kutujulisha habari mbalimbali, tena maactualités, na pia kuweza kuicouvrir ni déjà ni msaada sana kwetu. Kumbe tunasema na nyinyi muendelee, msonge mbele, na kwa sababu yote ni fierté yetu sisi wote.
Ndio, kwa niaba ya uongozi wa AC Company TV Faith in Tomorrow nasema asante.
Asante, na sisi tunawashukuru sana kwa kazi mnayofanya siku kwa siku.
Wow. Naitwa Lablonde Divine Mariana, mtangazaji kutoka AC Company TV. Na hii ambayo unaiona ni AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi.
Mtazamaji wa AC Company TV, nikwambie tu kuwa upande wangu wa mkono wa kulia kuna mtu mkubwa sana aswa kwa Wabondo wote walioko nje ya Fizi, ambaye ni kiongozi wa diaspora Fizi, kiongozi wa diaspora dunia nzima, kuanza Ulaya, Kanada na wapi, wote wanamtegemea yeye ambaye ni mheshimiwa. Labda sina nafasi ya kumtambulisha jina lake, atajitambulisha mwenyewe.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi ni Wabochibwa Bwenge Waim.
Ndio.
Mimi ndio kiongozi wa M Mbondo katika jiji na tarafa lote la Uvira, na vile vile kama diaspora ya kwanza ni sisi tunaongoza. Yeah.
Ndio. Na labda leo tumepata habari kuwa timu ya Big Buzz imechukua ushindi wa miaka 17 na chini ya miaka 17. Wewe kama kiongozi wa M Mbondo Diaspora pamoja na jiji nzima la Uvira, labda unaweza unakawa na neno kuhusiana na hilo swala.
Hiyo neno haliwezi likakose, sababu unajua Kongo ina tarafa 145 na katika hizo tarafa 145 tarafa langu ndo limeleta kikombe. Ni lazima nichukue hiyo habari na furaha kubwa sana, na sijui furaha nilionayo sasa hivi ni kubwa hadi kwamba ninakosa niseme nini kwa kuonesha hiyo furaha tulionayo kwa ajili ya kuchukua kikombe hicho. Imeonyesha ushindi. Na tena jambo la ajabu ambalo nitakuambia ni kwamba mechi ya finale imecheza ekipe ya Kwilu na ekipe ya Fizi.
Ndio. Ndio.
Kwilu ni kule Mlele ilianzia ikakuja kuishia Fizi na ikabaki Fizi. Na hizo timu mbili ndo zimecheza. Imeonyesha kuwa wa Mai Mai wa Mlele wawili ndo wamekutanana na wakacheza, na sisi ambao tumebakilia na ule Mlele ndo tumechukua kikombe.
Ndio.
Kwa hiyo tumeonyesha ushindi mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo furaha ni kubwa sana, sijui nikueleze namna gani.
Ndio. Kutokana na hii furaha ambayo unayo leo, ni fikira ipi ambayo labda mtazamaji wetu anataka kujua kutoka kwa kiongozi ambaye labda yeye ndo kiongozi wa diaspora nzima pamoja na jiji la Uvira?
Furaha yangu ni kwamba sisi kabisa tunahitaji tuwapokee watoto wao wafike hapa ili tuoneshe furaha zaidi.
Ndio.
Kitu hicho hakiwezi kikapita hapa na kwenda nyumbani bila sisi kushabikia.
Yeah.
Na ndio maana tunaandaa kabisa namna gani tutapokea hao vijana, tufurahi pamoja nao, igawaje kwamba watapata tu kopo la maji, hakuna kitu cha ajabu tutawapa, lakini tufurahi kwa pamoja.
Ndio. Na labda hayo maandalizi yanaweza kufanyika kwa siku ngapi, ama je, wakifika tu mara moja watafika nafanya hilo jambo au mtaenda kufanya nao mara moja Baraka?
Sababu shughuli ni nyingi na safari yao ya kurudi ilikuwa kama vile ghafla, hatutaenda pamoja nao, tunaweza tukawasindikiza hadi Makobola na tukarudi tena ili tuendeleshe shughuli zingine. Pamoja na hiyo ni kwamba tunaomba wale wote wenye kuwa katika diaspora na mafasi zingine wapate kujiunga ili watoto hao tuwakuze waendelee kabisa katika kazi hiyo ili waendelee wasiregee.
Ndio.
Yeah.
Na labda wewe kama kiongozi, labda watoto hao ambao wamefanya jambo kubwa zaidi, wewe ni maoni gani ambao unawaona heko kwa sasa hivi? Maana wao ni watu wakubwa sasa hivi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na labda nini ambacho unaweza kutoa kama shauri, wewe kiongozi, wewe baba yao, wewe labda mkubwa wao, labda shauri yao unaweza ukatoa kuwashauri, unaweza kushauri kitu gani?
Shauri langu kwao ni kwamba ni wachezaji wazuri, sababu wamefanya kazi nzuri, na waishikilie, waichukue kama kazi, wasione kwamba ni pastime, lakini waichukue kama vile kazi. Wakichukua kama kazi wataifanya vizuri zaidi kuliko walivyofanya hivi.
Ndio.
Hiyo ndio ushauri wangu kwao.
Ndio. Na labda unaweza kuwa una fununu zozote zile kutokana na walivyochukua ushindi, labda unaweza kupelekwa nafasi ama unaweza kufanya nini, labda una fununu zozote.
Yes. Ndiyo, kuna fununu ya kwamba wataenda kuwakilisha DRC Kwenye nchi zingine kama vile Morocco.
Ndio.
Wanaweza wakaende kule kwa hizi siku za karibuni, wakaende wakawakilishe DRC sababu wamefanya kitu kikubwa. Unajua kwamba hiyo mechi ya watu wa chini ya miaka 17, watu wa miaka 17 ndio ilikuwa ligi yao ya kwanza na wao wameichukua. Kwa hiyo wataenda sehemu zingine za nchi ili wapate kuonesha ule ushindi.
Wewe kama kiongozi wa diaspora, nini ambazo unaweza kuwaambia watazamaji wetu wote wa diaspora ambao wako hapa, labda kupitia wewe ama kupitia vitu fulani wanaweza wakafanya chochote kile ambacho kinaweza kikafanyika ili kuzidi kuwapa nguvu?
Unajua watu wengine kama vile nilivyosema, tujiunge pamoja kwa kusapoti hawa watoto. Tukijiunga kwa kuwasapoti hawa watoto itakuwa imeonesha ule upendo wetu kama vile tunavyosema emo imakala. Tukijiunga pamoja tuwasapoti watoto, watakomaa na wataishikilia kuwa kazi kama vile nilivyosema, na wataifanya vizuri zaidi. Lakini tukiwaachililia hivi wataishia hapa na watu waendelea.
Ndio, tunashukuru sana kiongozi.
Na mimi pia nawashukuru AC Company, chaguo langu.
Ndio. Chaguo langu pia.
Chaguo langu mimi.
Ninasema jambo, asante.
Ndio, labda kwa majina ungejitambulisha kwa wasio kufahamu.
Mimi baba ni mzee Masumbuko Matabishi Kado.
Ndio. Leo ni mara ya kwanza tunapata taarifa ambayo ni kubwa zaidi haswa kwa Kivu ya Kusini, maana tumeona wachezaji wetu wa miaka ya chini ya 17 ambao ni vijana wa timu ya Big Bars wamechukua ushindi hapo jijini Kinshasa, ambapo leo ni ushindi mkubwa ambao utakuja hadi katika Kivu ya Kusini, hususan katika teritwari ya Fizi. Leo wewe kama wewe mzee wangu, labda unaweza kuwa una maoni yako kuhusiana na swala hilo.
Ninashukuru kwa ulizo.
Ndio.
Acha nikwambie kwanza kwamba mimi ni point focal ya Fondation Louise Munga hapa Uvira.
Ndio. Ndio.
Na kama mimi ni point focal, yaana mambo yote haya yanapitika karibu yangu sana. Na yafuatilia kwa makini sana.
Ndio.
Ninataka hata nijue Ubembe tunaenda namna gani.
Ndio.
Ninataka tufike tupite njia gani.
Ndio.
Tupokelewe namna gani. Hizo ndio fikra. Na hivi tunapanga twende tupokee vijana hapo Kavimvira. Tunaenda namna gani? Tunatembea nao hapa Uvira namna gani? Tunawapeleka wapi na wapi? Yaani baba, bila kudanganya, vijana hawa wa Big Bars wamenyanyua Sud Kivu en general, lakini wamenyanyua sana sana Fizi yetu. Hivi nikwambie kwamba wameonesha kwamba sio Kinshasa njo Kongo. Wameonesha kwamba Kongo DRC ni base, ni sisi wote. Wamenyanyua Kongo nzima sasa. Kwa sababu na Fizi nayo ni Kongo. Tumefanya mambo makubwa, mambo mazuri yasiyowahi kufanyika. Mpira kumbe ni kitu kikubwa. Jeunesse imenyanyua Fizi nzima. Sasa acha nikwambie bila kudanganya kwamba wamepewa uwezo wa kusafiri, wakapewa uwezo wa kula, wakapewa uwezo wa kulala, wakapewa uwezo wa kufanya mambo yote pale mjini Kinshasa na Wabondo. Wale Wabondo ndo chungu kubwa, lakini ndani ya chungu si mnasemaga kwa Kibembe kwamba nyungu mwana wa ota akiolaka nyungu ngenya keta lomanda. Sasa Louise Munga Mesozi ndiyo huyo mama wa kuku ambaye yuko ndani ya chungu, amenyanyua chungu litoe nyama kubwa kubwa, na tumeleta kombe kubwa la Kongo la vijana wa miaka chini ya 17 na 17.
Ndio, labda hapo hapo ningetaka kujua ilikuwaje mpaka mkafikia hatua ya kutoa vijana hapa na kuwapeleka nchini Kinshasa, hasa Fondation Louise Munga.
Baba, ni hali ya uzalendo. Hali tu ya uzalendo, kupenda nchi yako, kupenda province yako, kupenda tarafa yako na vile yako. Mama Louise anapenda 100% kwao, na ni kwa sababu hakuagi mkabila na hachaguagi watu. Acha nikwambie kwamba Louise Munga anakuaga ana intervenir ile fasi yenye vitu ni vigumu. Watu wakishashindwa na kitu ndo yeye ana intervenir. Alafu aliintervenir kuchukua vijana hawa Big Bars awapeleke Kinshasa na walete ushindi wetu.
Big Bars
Ni yeye amejitahidi kabisa kwamba hangeachilia. Najua Wabondo wote wamechangia huko Kinshasa kwa namna hii wala hiyo, lakini kuwatoa wasafiri walipiga simu wakaomba nani anaweza kuwachukua en charge, kuwatoa Fizi kuwapeleka Kinshasa. Hakuangalia nyuma na mbele, akajua kwamba yeye ni mbunge, mbunge wa Fizi nzima, vijana, watate, watu wote ni watu wake. Basi akachukua mzigo. Ni mzigo mzito, usifikiri wewe, mzigo mzito kabisa, lakini aliuchukua na sasa umezaa. Hivi acha nikwambie kwamba resulta yenyewe wameleta hawa vijana imezimisha uzito, imezimisha maumivu ya pesa, imezimisha hali yote ile ambayo ingeleta kama kunungunika. Resulta tamu nzuri kubwa. Alors avec Mama Louise, Fizi en avant.
Umepokeaje hili swala la ushindi wewe kama wewe?
Oh, kijana, wewe una maulizo matamu sana. Mimi tu nitakwambia kwamba nimepokea swala la ushindi kama jinsi tu Kongo inavyopokea ushindi wa Kongo nzima. Hivi ni Fizi kabisa, sisi watoto wa Fizi. Usicheze na sisi sasa hivi. Usituchezeshi kabisa. Tumepokea swala la ushindi kwa ushindi, na tumepokea swala la ushindi kwa uwezo ambao watoto wametupatia. Tumefurahi sana. Mimi nilikuwa Baraka siku ya ushindi kuibuka, nilikuwa pale baba, palikuwa maandamano, mgomo, baridi. Baada ya resulta kutangazwa tu kwamba tumeingiza mpira wetu mmoja, manifestation ikaisha. Manifestation ikaisha, watu wakaingia kwa barabara, ambiance zikaanza, activite zote tukawa tuko nazo. Alafu hiyo ni furaha ya resulta ya kazi watoto wamefanya kwa niaba ya Fizi nzima.
Ndio. Na labda mzee, kuna kitu ambacho labda tungetaka kujua. Mpaka sasa hivi ushindi, mpaka watu wamefikia kuchukua ushindi, ila hatujaona hata video moja wala hata kipande cha video cha kutokana na mpira jinsi ulivyochezwa. Imekaaje haswa kwenu nyinyi kama watu mliowatoa huku kuwapeleka huko nchini Kinshasa?
Mimi ninavyotambua video zitafika. Bado zina, ninyi mkifanya video hamuitoi hapo hapo. Mnazicheck, mnazitengeneza, mnazinyoosha, ndo kazi inafanyika hivi sasa. Ikimalizika kutengenezwa, video zitafika. Video zitafika. Ku bureau ya Fondation Kinshasa, tutamuomba Mama Louise Munga tutolee video na tuziuze kwa watu wote, wala hata tuzigawe basi watu wapate kuona mpira uliochezeka. Asante.
Na labda watu wakitaka kupata video kweli zitapatikana?
Nina imani na tumaini kwamba hii message nasukuma hapa itamfikia Mama Louise. Mama, watoto wa Fizi, watoto wa Uvira, watoto wa Bukavu, Kongo nzima, Wabondo wote tunahitaji kupata video ya mpira uliochezeka Kinshasa.
Na wala sio nyinyi tu, hata sisi watangazaji wa AC Company TV na AC Company TV tunasumbuliwa sasa hivi na watu wote wanaofuata AC Company TV kutokana na mechi hizo. Labda ndio tulikuwa tunataka kujua imekaakaaje mpaka watoto wanaenda hivyo, labda hawakujajua mambo yakoje, na je wanashindikizwa na President Media ambayo inawafuata ama haje?
Hivi mimi najua kwamba mambo ya press na ngine yote yamefanyika.
Ndio.
Collection iko inafanyika, ndio nimejibia. Sasa nitakwambia hivi, tupanane contacts.
Ndio.
Mimi niulize Kinshasa, nipate majibu mazuri kuhusu ulizo lako la kupata TV video, alafu nitawajibieni.
Ndio. Asante, tunashukuru sana.
Asante. Ndio.
Haya, mtazamaji wetu wa AC Company, huyu ni mmoja katika viongozi wa Fondalmu ama Fondation Mama Louise Monga ambaye anapatikana hapa jijini kwetu Uvira na anajua mengi sana kuhusiana na vijana hawa wa Big Buzz.
Mgoli Msingo Nyela Mbere Lambere producteur wa AC Company. Iyo TV Umloza. Umloza TV AC Company TV. Ah, yeyo umubona AC Company TV chaguo la wengi yeyo. Sawa sawa sho. Sawa sawa mama, sawa naisha.
Asante sana. Kwa majina anajulikana kwa jina la Mungolelwa Mitachi wa Booko Elias, Chicago, nguvu za Fizi.
Ndio. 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 Wewe ni msemaji wa Emu Ambondo Bukavu kama sijidanganyi.
Ndiyo, ni hivyo, mimi ni mshauri ama conseiller mu Emo ya Mbondo katika jiji la Bukavu.
Ndio. Ndio. Na labda leo ni siku nzuri sana kwa watoto wote wa Fizi pamoja na Sud Kivu kwa ujumla. Labda wewe umeupokeaje hili swala la ushindi wa watoto wa Fizi kuchukua tunzo la kombe ya Kongo nzima haswa wa miaka ya chini ya 17?
Bwana Mhariri, asante sana kwa swali hilo nzuri, maana tulisikia watoto wetu wa chini ya miaka 18 wametoka kwetu Espace Fizi Itombwe, wakajielekeza huko Kinshasa kwa ajili ya shughuli za Kucheza kabumbu ama match, na baadaye walipocheza muda wa siku kadhaa tukasikia wamekuwa mashabiki, wakachukua kombe, yaani kupu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tulifurahi sana. Mimi kama vile mkaaji wa Espace Fizi Itombwe, kwa kweli hapa nilipo mjini Bukavu nimefurahi sana sana tena sana, maana imetushangaza. Tumejiuliza watoto, kuna wale ambao bado kufika hata jiji la Uvira na hapa sehemu za Bukavu bado kufika, lakini tumeshangaa kusikia ni watoto wa Fizi Itombwe ambao wamechukua kombe hilo. Tunasema Mungu wa Fizi apewe sifa, Mungu wa baba yetu Byainako Lwilangi apewe sifa, maana ni baba wa imani ambaye ametufundisha kumwomba Mwenyezi Mola. Hiyo imetufurahisha sana bana.
Ndio. Na labda wewe kama wewe ambaye unaweza ukazungumza nini kuhusiana na ili swala ambalo linaweza kawa likatokea hata kwa mara nyingine, labda fikira yako ni ipi na moyo wako ni upi, unaweza ukawaambia vijana hao ambao wamefanya kazi kubwa msimu huu, na nini ambacho unaweza ukawaombea msimu huo mwingine unaokuja?
Ebu Mwariri, inabidi kwanza nirudi nyuma kidogo.
Ndio. Ndio.
Nimeshukuru kwanza mapokezi watoto walipofika huko Kinshasa.
Ndio.
Manotable wetu wa Kinshasa wakina Louise Munga, Nemi Cosma na wengine, na presida wa Moyambondo Kinshasa Yora Mwechiba na wengine wamepokea vizuri watoto wetu, imetufurahisha. Na ndiyo maana tumesema au watoto ambao wametupatia sura mzuri katika nchi ya Kongo, Mungu aendelee kuwasaidia na waendeleshe hiyo mchezo wa kandanda ili tusikie watoto wanaendelea vizuri, hata wakuwa alinye kukupe national ya Leopard. Na hiyo inanikumbusha kitu kimoja katika nchi ya Kongo, tarafa la Fizi Itombwe, Mungu ana mawazo mazuri kwa ajili ya Wabembe Wabondo. Kutatokea kitu, Mungu anaanza onyesha sasa, anafungua njia kwa ajili ya Wabondo katika tarafa la Fizi na Itombwe. Mungu anaanza jitukuza kabisa, kuna kitu ambacho kitatokea huko baada ya kabumbu. Nina matumaini makubwa hata hii province ya Sud Kivu na nchi mzima Wabondo wataitawala bana, maana tuna Mungu mzuri ambaye anajua Wabondo.
Ndio.
Itabele Bondo.
Mtazamaji wetu wa AC Company TV, nikwambie tu kuwa tuko hapa na msemaji aidha mshauri wa kiongozi wa Moyambondo jijini Bukavu ambaye ameshaeleza mengi zaidi. Hivyo basi mzee, labda kwa neno lako la mwisho kuambia wote wanaotutazama hapa na pia wachezaji wetu wa mpira ambao wanatuangalia sasa hivi pamoja na ile crew nzima ambayo imefanya kufikisha hapa ambapo timu yetu ya Big-Bazz iliyofanya mambo makubwa hasa katika nchi yetu hii ya Kongo kwa miaka ya chini ya 17. Nini unaweza kuwaambia mzee wangu?
Asante, shukurani zangu zirudilie kwanza Mwenyezi Mola ambaye amesaidia watoto wetu ili wawe mashabiki.
Ndio.
Shukurani za pili, huyo mama Louise Munga ambaye amefanya organization akawabeba huko. Pia tunajua kuko mwanabunge ambaye anaitwa Honorable Mezwez Kale Kabungulu Mateso, naye kabisa kimbali kikaribu anawasapoti, na kwa saa kama na hizi amepata taarifa kama kusema ya kwamba wako Bukavu, hapa jiji la Bukavu, na kwa siku ya Mungu ama Jumamosi watafika katika jiji la Uvira na baadaye wanafika kwetu Fizi. Mungu awabariki, awabariki sana, na tunashukuru mapokezi Emoyambondo Bukavu. Tunashukuru meya wa jiji la Bukavu Bwana Bilubi Mishake. Tunashukuru pia governor wa Sud Kivu Excellence Théo Ngwabidje, amewapokea vizuri sana, wamekula, wamezungumuza, imetufurahisha sana. Na muda ambao ninasumulia, kesho atashuka Uvira. Nimesikia President Moyambondo Bwana Wabuchiwa Bwenge Waime anajitayarisha pamoja na Moyambondo na wengine wapendwa katika tarafa la Uvira na jiji la Uvira kuwapokea vizuri ili tuone gisi Mwenyezi Mola atakavyofanya. Na kwa kumalizia, wita dakika 10 etu Honorable Abungulu Mezwe Skale Anawasubiria Makobola pale. Anawasubiria Makobola Honorable Abongolo Mateso.
Ndio, tunashukuru sana.
Mezwez kale. Hiyo inatufurahisha bana.
Ndio.
Asante, alamsiki bana.
Ndio, asante sana.
Bila shaka tunafurahi. Bye bye.
Mtazamaji wetu wa AC Company TV Faith in Tomorrow, nikwambie tu kuwa leo ni siku nzuri sana ambayo tutapata maoni ya watu walio wengi sana kuhusiana na swala hili ambalo timu ya Big Buzz imefanya mambo makubwa hasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni timu kutokea Fizi hapo, hatujui ilikuwaje mpaka kafikia leo imekuwa. Tutapata nafasi ya kuzungumza nao endapo wakifika Uvira siku yoyote ile. Sisi ni AC Company TV Faith in Tomorrow, kama kawaida yetu hatunaga jambo ndogo. Ukiona ambapo tupo ujue kuna swala kubwa. Bado tunaendelea na kupata maoni ya watu ili watuambie nini ambacho kipo na wanachukuliaje hili swala la timu yetu ya Big Buzz kuchukua ushindi. Jambo.
Jambo kaka.
Labda kwa majina ungejitambulisha?
Ni kwa majina naitwa Asende Bienvenu.
Ndio.
Ah.
Na labda hili swala ambalo sasa hivi ni kubwa katika tarafa la Fizi na Sud Kivu kwa ujumla, wewe kama wewe unalichukuliaje hili swala?
Mbo kwangu mimi kama vile mzaliwa wa Fizi, mtoka Fizi, naona ni fierté ya kwetu. Kivipi? Leo nchi nzima, tarafa nzima, province nzima itaona kama kwetu kuko talent. Juu tukiangalia hata mu équipe nationale bafanya ma sélection wapi, bakwa banasabu nyumbani sana, surtout kuma village. Lakini timu ilitoka mbali sana na leo bitu ambayo ilifanya kule, najua batuwakilisha. Mimi kama vile Mbembe, mzaliwa wa Fizi, mtoto wa Fizi, nalisikia na fier sana. Na huyu ushindi yao kwetu ni ushindi wa territoire yote ya Sud Kivu, en particulier zone ya Fizi. Na hiyo ni naona ni sisi tu ambao tumechukua hiyo kombe. Ndio.
Na labda wewe kama wewe ulipokeaje hilo swala? Maana sio kila mtu alikuwa anategemea hilo litafanyika. Wewe umelipokeaje wewe kwa upande wako?
Bo, hilo swala kwangu mimi kwanza sikushtuka sana kwa kuwa mimi nilikuwa mchezaji, jamaa yangu na wengi watoto wa Fizi wana vipaji kabisa vya kutosha, ila wanakosa njia ya kupenyeza ili wafike mahali hapo. Na wakati Mungu anasema atakufungulia mlango, hakuna atakayefunga. Na kwa kuwa Mungu alifungulia mlango, watu walifika na kuonesha ile talent kule kwetu, ndo leo ile batu wote baniosha wazi. Mimi kule kwetu abakia tunalilia tu muro, si ugani tutafika kule, si ugani. Tutakuwa hata uwezo wa kufika, unaweza kutaka compétition iko, ufika hata ku province mnakosa moyen batu wa soutenir. Lakini tunashukuru bazamini bote balisoutenir batoto yetu mpaka sasa walimaliza tournoi yao ya mois du 7 ans na kufika Kinshasa na kubeba hiyo coupe. En tout cas mimi nasikia furaha sana.
Ndio, na labda shauri gani ambalo unaweza ukatoa kwa wale ambao wanashindwa kudhamini mpira ama wanashindwa kudhamini wale ambao wanajitolea kucheza mpira ama kuungana ili kufikisha timu moja mbali kama jinsi walivyofanya kwa Big Buzz?
Bon, kibinafsi mimi nitashauri wabondo bote ba inje kama vile bandani na surtout bakule kwetu kuzidi kusoutenir batoto yetu na surtout banotable yetu. Kwetu kuna vipaji na kabumbu nachezeka sana, ila mkutana hakuna viwanja. Nikiwaza wakitia viwanja kule kwetu, watu wengine tala kushinda hata hii. Kwa tukianzia hapa Makobola kwenda mpaka kumwisho wa zone ya Fizi, utakutana watoto ambao wanacheza kabumbu miguu chini, umeona watazama kabumbu ambao kwa anacheza mtoto, anasema mtoto akifika Ulaya itakuwaje?
Ndio, na hiyo inaweza ikawa ni sababu kitu gani ambacho kinafanya mpaka wachezaji wetu wasio wanaonekana kimataifa ama wasio wanachukuliwa hata ku province ili wawe wanachezea hata timu ya province, inakuwa ni kutokana na nini haswa?
Bon, ile kwanza inatokana na hali ya kimaisha. Utakutana na timu inaweza kweli faulu ma élimination ili iende inakosa ule uwezo, yani inakosa wazamini. Bon, labda ningehitaji kwa kuba notable yetu na bengine pata bonne volonté comité yetu ya Mbondo, wakati kuko opportunité kama vile hii kusoutenir watoto, kwa kuwa banasema kidole kimoja kivunji chao. Moja moja na moto nawaka sana, kila mtu akileta kuni, hata uko na 100 uko na 500, tuikamata jumla ya watoto wa Fizi wote wa Bondo wote wako nje wala ndani, hata useme $1 ukichanga ni pesa nyingi sana za soutenir club kwenda mbele. Kama vile mimi vile mchezaji niliwahi kucheza zamani, hiyo inakuwa ina faciliter équipe. Usasa mpaka kuwa na vingi, hata kwenye ile kidogo tu ile yako mimi ndo yangu, onesha ile moyo, yani moyo tu ukuwe, kila kitu kitenda sawa.
Tunashukuru.
Asante.
Mtazamaji wetu wa AC Company TV, acha niwaambie kitu kimoja. Hichi kitu ambacho kimefanyika Fizi ni kikubwa, na kama unavyosikia watu wanalalamika kwa Fizi kuna vipaji vingi. Nini kinafanya vipaji vyetu visiendelee ama visionekane? Kutokana na uhaba na watu kutokujali kile ambacho wako nacho. AC Company TV leo tunajitolea kuwa na kwenda kwenye kila mechi ambayo itakuwa nafanyika Fizi, endapo na nyinyi pia mtatuunga mkono ili tufikie hicho ambacho sisi tunakifikiria. Hivyo basi unaweza kutucontact kupitia namba hizo za chini hapo, ili tu tunafanya jambo kubwa na sisi tunaonesha watu vipaji vyetu vya kule kwetu Fizi ambavyo ni vikubwa lakini vinaendelea kufichama, na ndio maana unakuta mara kwa mara katika wachezaji wale wa nje wa nchi watoto wa Fizi awamo, lakini ujue kuna vipaji vikubwa zaidi ambavyo vipo Fizi, ni kutokana na kutokuonekana kwa vipaji hivyo ndio maana wapate nafasi. Hivyo basi sisi kama AC Company TV tunajitolea kufanya hicho kitu, kama na nyinyi pia mtatusapoti kwa kutuunga mkono ili na sisi tufikie hicho ambacho tunachokifikiria, mtakuwa mnatusaidia sana na sisi pia tutakuwa tunasaidia wale ambao hawaonekani. Kwa mfano, nikupe mfano wa karibu, ni kutokana na watu wote sasa hivi wanatamani kuiona hata mechi moja ya timu ya Big Buzz. Kutokana na nini? Hakuna hata media moja ambayo ilitoka ambayo ili itangaze mechi hiyo na mechi ama ipite live. Lakini sisi kama AC Company TV kawaida yetu ni kurushia mahabari. Kama mnazoea kutufuata mara kwa mara tunarusha habari mbalimbali, na hivyo basi ukiungana na sisi kutupatia fikra kama hiyo ili tuende kufanya mechi ionekane, kila mtu aone mechi, itakuwa ni jambo kubwa zaidi na itakuwa kutangaza watoto wetu na kufanya watoto wetu waonekane kimataifa zaidi. Sisi kama AC Company TV tutajitolea kufanya kazi hiyo endapo na nyinyi mtatuunga sisi mkono. Hii ni AC Company TV, mimi ni Asumani Roshan niliyoko mbele ya mic na kwenye kamera yupo mkurugenzi wangu Abe Machales. Tukutane kwenye vipindi vingine vijayo kunako majaliwa. Chao.